Sambamba na hili, ndugu waandishi wa habari, tulitangaziana pia kwamba tarehe 23 na tarehe 24 kutakuwa pia kuna zoezi kubwa la usafi. Naomba tena niendelee kusisitiza kwamba zoezi kubwa la usafi litaendelea. Pamoja na hili pia nimeona pia kwenye mitandao ya kijamii jambo hili la usafi likihusishwa na maandamano ambayo yameombwa na wenzetu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Masuala ya maandamano na mtoa vibali ni jeshi la polisi kwa mujibu wa sheria, na kama wataruhusiwa katika maandamano hayo, nakiri kuambia ndugu waandishi wa habari kwamba usafi utakaofanyika hautaathiri maandamano yao yatakayofanyika kama watapewa kibali na jeshi la polisi. Watafanya kwa mujibu wa sheria kama ambavyo wameomba, au hawatafanya kwa mujibu wa sheria kama ambavyo watakataliwa na jeshi la polisi. Lakini niendelee kukiri kwamba usafi wetu ambao tunaukusudia sio usafi wa kisiasa, bali ni usafi ambao unalenga kuepusha magonjwa kama vile kipindupindu. Na kutokana na hili, vyombo vya dola na vyenyewe vitaendelea kushiriki usafi kwenye maeneo yao, ili suala la usafi lisichukuliwe kisiasa. Wataendelea kufanya usafi kwenye maeneo yao na kwenye maeneo yote ya barabarani pale itakapobidi, wataendelea kufanya usafi makandarasi ambao wapo kwa mujibu wa sheria, vikundi mbalimbali vya usafi na wadau wengine wote ambao nawaalika na wao kuweza kushirikiana wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam kuhakikisha kwamba tunazuia kipindupindu katika mkoa wa Dar es Salaam na tunalifanya jiji kuwa safi. Baada ya maji mengi kutapakaa kwenye baadhi ya maeneo, kumetokana pia na uchafu mwingi. Sasa ninaomba pia wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam tujitahidi kwa siku mbili tuhakikishe kwamba usafi unafanyika ili basi kuweza kunusuru magonjwa hayo. Narudia pia kwamba usafi huu si agenda ya kuzuia maandamano. Maandamano kama yatapewa kibali kwa mujibu wa taratibu zao yatafanyika, watafikisha ujumbe wao na kazi zingine zitaendelea. Sambamba na hili pia niendelee kuwaasa wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam kwamba kwa sababu pia njia nyingi pia tumejaribu kuzifunga funga ili zisilete madhara. Maana yake kuna baadhi ya barabara zimekuwa na foleni kubwa, na kwa mantiki hiyo tuwe pia makini kwenye kile kitu ambacho tunadhani sio cha lazima sana kuweza kusababisha foleni barabarani, basi kitu hicho tusikifanye kwa sababu kinaweza kusababisha foleni. Sisi tunachokifanya ni kuhakikisha kwamba njia zote tunazifungua ili mambo yaweze kwenda vizuri zaidi. Pamoja na haya, ndugu zangu waandishi wa habari, kuna taarifa pia za kiusalama ambazo taarifa hizi za kiusalama niendelee pia kuwaasa wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam kuwa mabalozi wazuri ili kuhakikisha mkoa wetu wa Dar es Salaam unakuwa na amani na utulivu mkubwa, na hasa hasa nyakati hizi za mvua na nyakati zingine zijazo. Swala la usalama katika mkoa wetu wa Dar es Salaam ni namba moja, na niwaombe pia waandishi wa habari mkaendelee kuwaasa na kupeperusha taarifa hizi, na kwamba watu wote wawe mabalozi wazuri wa kulinda amani ya taifa letu. Na jambo la mwisho, ndugu waandishi wa habari, ni kuhusiana na wanafunzi wanaoendelea kujiunga na kidato cha kwanza na wanafunzi wanaoendelea kujiunga na darasa la kwanza na wanafunzi pia wanaoendelea kujiunga na madarasa ya chekechea. Naendelea tena kutoa wito kwamba serikali imeendelea kujipanga kujenga miundombinu pamoja na kununua madawati kwa wanafunzi, na kwamba shule zote zinapoendelea kufunguliwa basi wazazi watoe ushirikiano wa kutosha wa kupeleka watoto wao shule, na mahali popote wakuu wa shule wasiwasumbue wanafunzi kwa kuwa na michango yoyote ambayo ni kinyume na utaratibu uliopangwa na serikali. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anazidi kuonya tabia ya kusumbua wazazi kwa kuwa na michango limbikizi na michango ambayo mwisho wa siku inapelekea wanafunzi kukosa muda na kukosa appetite ya kuendelea na masomo. Kwa ndugu waandishi wa habari, nimewaiteni hapa sasa, moja, kama nilivyokushasema kwa ufupi na kwa muhtasari kwamba mvua hizi zitaendelea kunyesha, lakini zaidi pia tuendelee kuchukua tahadhari, na kwenye maeneo yote ya mabonde wananchi waendelee kuondoka kwenye mabonde hayo, Kwa sababu madhara yake yanaweza kuwa ni makubwa. Na jambo la mwisho pia, juzi kwenye mvua ya kwanza iliopolewa miili miwili kwa mujibu wa taarifa za polisi. Na kwa mantikio, ili kuthibitisha kwamba watu hawa wamekufa maji au hawajafa maji, lazima jeshi la polisi kwa kusaidiana na Wizara ya Afya, wataalamu wa Wizara ya Afya waweze kufanya postmortem ili kuweza kubaini. Si kila mtu anayeelea juu ya maji amekufa kwa maji. Wakati mwingine huwa inatokea makaburi kufukuliwa na kutokana na kasi ya maji. Wakati mwingine huwa inatokea baadhi ya watu wahalifu kurusha miili ambao wanajua kabisa mtu huyo hajafa kwa maji, bali wanatumia maji kama kichocheo ama kama causative agent ya kifo hicho. Kwa kuhusu taarifa za vifo vya maji, maana yake jeshi la polisi litatoa taarifa yake ya msingi kama vipo vifo vya maji, lakini zaidi pia tukiendelea kuwapa tahadhari wa Tanzania na hasa wa Dar es Salaam kuendelea kuchukua tahadhari zao.